Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin an-nur adh-dhati was-sirri as-sari fi jami'i al-asma'i was-sifat. Ma'ashira al-mustami'in, leo ndio siku ya ziara ya As-Sayyid Al-Mujahid Al-Habib Al-Sharif Said. Saa 10 baada al-asri tutakuwa na muhana ziara katika kuba ya Sharif Said insha Allah. Tulikoma katika kitabu ambacho tunaendelea nacho Safinatun Najaa, Furudhu Tayammumi, faradhi za kutayamamu. Tulikoma hapo. Faslun, hiki mchawanyo. Furudhu tayammumi, fardhi za kutayamamu. Wengine wanasema arkanu tayammumi. Khamsatun, ni tano. Wengine wasema sab'atun, kwamba ni saba. Al-awwal, nguzo ya kwanza, naqlu turabi, ni kuhamisha mtanga. Athani, nguzo ya pili, an-niyatu, ni kutia nia. Nguzo ya tatu, mashul wajhi, ni kupukusa uso. Nguzo ya tano, mashul yadaini ila almirfaqaini, ni kupukusa mikono miwili mpaka katika ziwi ziwili. Alkhamis, ya tano, atartibu, ni kupangilia, baina almashataini, baina ya mapakuso mawili, kupakusa katika uso na kupakusa katika mkono, upangilie namna gani utapakusa, yani usichangulize mikono kuliko uso. Furudhu tayammumi, faradhi za tayamamu, khamsatun, ni tano. Alawal, ya kwanza, naqlu turabi, ni kuhamisha mtanga. Kuhamisha mtanga, mapendeleo yake ni pale ule mtanga ulipo uhamishe pale, upeleke katika uso au upeleke katika mikono. Umesha mtanga ni huu wa kutayamamia, ukatia nia ya kutayamamu, Hasa kuunakilisha na pale umepiga sasa ule uinua upeleka mikononi usoni, ndio kuunakilisha. Kwa maana ukusudie kuunakilisha ule mtanga. Naqlu turabi ni kusudia kuunakilisha ule mtanga. Wanazuoni wasema lau itarusha upepo ukurushie mtanga katika uso wako, kisha wewe upukuse, kukushekana nakli, kunakilisha kupeleka pale, hapo itakuwa bado hujatimiza nguzo ya tayammum mpaka ukusudie pale ulipo, upige, unakilishe, ulete katika uso, itakuwa ndio nguzo ya tayammumi imetimia. Ya kwanza hiyo. Ya pili, an-niyatu ni kutia nia. Tatia nia, nawaitu istibahata fardhi salah. Ikiwa hutii nia, basi itakuwa bado tayammum yako haijakamilika. Sema nawaitu istibahata salati min alhadath alasghar au alakbar au la. Useme nawaitu istibahata salah peke yake. Hata hadathi, yani ikiwa na janaba ni hivyo hivyo pia, nia ni hiyo hiyo, na kupukusa katika uso na mikono hata kwa janaba. An-niyatu, kutia nia. Athalithu, ya tatu, mashul wajhi ni kupukusa uso. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema famsahu biwujuhikum wa aidikum, pukuseni kwa mtanga katika nyuso zenyu na mikono yenu. Wala si wajibu kufikisha mtanga mpaka katika mameleo ya nyele ile ambayo kama ni wajibu maifikie, la, wala si sunna, hata nyele kama hafifu. Arabiu, ya nne, mashu lyadaini ila almirfaqaini, ni kupukusa mikono miwili mpaka katika ziwi ziwili kama tulionesha jana, na ndivyo ilivyo katika kitabu Ar-Rawda cha Imamu Nawawi. Vile nilionyesha mimi ndio ilivyo mpangilio Imamu Nawawi aliueleza katika kitabu Ar-Rawda. Atano, atartibu baina almashataini, ni kupangilia baina ya mapakuso mawili. Kwanza upukuse uso, kisha mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto. Ndio atartibu. Ni wajibu katika udhu. Ama katika ikiwa ni kwa ajili ya hadathi, ikiwa kwa ajili ya udhu itakuwa namna hiyo, wajibu taratibu. Ikiwa kwa ajili ya hadathi si lazima taratibu, yani una janaba, kwa hiyo ukosa maji ukabidi utayamamu ili ondokewe na janaba yako upate kusali, si lazima taratibu, waweza kuanza mikono kisha uso. Ama taratibu ni katika tayamumi ya hadathi ndogo kwa ajili ya udhu wa kusali. Kwa sababu gani sio taratibu? Kwa sababu katika kuoga mwili mzima huwa na hukumu ya kiungo kimoja.
Taratibu patikane. Faslun, hiki chawanyo. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum. Thalathatun, ni mambo matatu. Mubtilatu, yenye kubatilisha tayammum, tayamamu, thalathatun, ni mambo matatu. Ma abtala alwudhu'a, ni ambayo kwamba limebadilisha udhu, limebatilisha udhu. Lolote ambalo hubatilisha udhu basi yabatilisha tayammum. Ma ni ambayo kwamba abtala, limebatilisha alwudhu'a, udhu. Ndio la kwanza. La pili, arriddatu, ni kutoka katika Uislamu. Kutoka katika Uislamu tayammum yako huwa imebatilika. Ama udhu habatilika kutoka katika Uislamu, lakini tayammum hubatilika ukitoka katika Uislamu, kwa sababu tayammum ni tahara iliyokuwa dhaifu. Ama katika udhu, la, udhu wako haubatiliki ukitoka katika Uislamu. Lau mtu aliyadhu billahi min dhalika awe na udhu atoke katika Uislamu kisha aregee katika Uislamu na hajafanya yale mambo manne katika moja katika yale manne la kuvunda udhu, bado udhu wake anao vile vile. Lakini wanazuoni asema atafanya tajdidi ya nia tu na atafanya tajdidi ya udhu, lakini kutoka katika Uislamu huwa haivundi udhu. La tatu, watawahumul mai, na kuachilia shaka maji kuwa yaweza kupatikana. Intayammama lifaqdihi, mtu atakapo tayamamu kwa ajili ya kukosa maji, ikawa sababu yako ya kutayamamu ni kukosa maji, hasa ghafla wakati ya shaka tu, leo nitaenda pale nitaweza kupata maji, tayammum yako imebatilika. Mubtilatu tayammumi, mambo yenye kubatilisha tayammum. Akwanza, ma abtala alwudhu'a. Hima hapa wanazuoni wamekhtalifiana, wengine wasema ma ni ismu mausul, na ikiwa ni ismu mausul tafsiri ambaye kwamba limebatilisha udhu. Wengine wasema ni nakira mausufa, lolote ikiwa ni nakira mausufa kwa lolote limebatilisha udhu, limebatilisha tayammum. Kwa maana ikiwa ni mausuli itakuwa alladhi abtala alwudhu'a, ikiwa ni nakira maqsuda